بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله. Tulimalizia katika darasa ya jana ubeti wa 68 aliyosema الناظم رحمه الله: ومن به يبتغي الدنيا فليس له يوم القيامة من حظ ولا قسم. Kataja madhara ya mtu kutafuta ilmu ya sheria kwa ajili ya dunia. Tukaeleza ubeti huo, na leo biidhnillah taala tuingia katika ubeti wa 69. Thumma dhakara an-nadhim rahimahullah al-adillata ala dhalika. Hapa akataja dalili ya yale aliyoyataja katika ubeti wa 68, waman bihi yabtaghi ad-dunya falaysa lahu yawm al-qiyamati min hadhin wala qasami. Qala huna: كفى بمن كان في شورى وهود وفي الإسراء موعظة للحاذق الفهم. كفى بمن كان في شورى هود وفي الإسراء موعظة للحاذق الفهم، أي يكفي دليلا على ما قرر في البيت السابق، بمعنى tosheleza dalili katika yale aliyobainisha katika ubeti uliopita. Qauluhu ta'ala man kana fi hadhihi suwar athalath, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man kana, yule ambaye, mwenye kutaka, yule anayetaka. Na hii aya imekuja katika sura tatu: suratu Ash-Shura na suratu Hud na suratu Al-Isra. Fi surati Ash-Shura qala jalla wa ala: man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Mwenye kutaka mavuno ya akhira tutamzidishia katika mavuno yake, na mwenye kutaka mavuno ya duniani tutampa katika hayo, lakini katika akhira hana fungu, hana chochote. Hii aya yatilia mkazo yale aliyoyataja katika ubeti wa kabla huu ubeti, waman bihi yabtaghi ad-dunya falaysa lahu yawm al-qiyamati min hadhin wala qasam. وفي سورة هود قال الله تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Wanaotaka maisha ya dunia na mapambo yake tutawalipa humo vitendo vyao kamili, hum fiha la yubkhasun, na wao humo hawatopunjwa, watapewa ajira yao hapa hapa duniani, sababu ndio nia yao. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio ambao hawatakuwa na kitu akhira isipokuwa moto. Hawana sehemu wala hawana chochote katika fungu la akhira isipokuwa moto wa jahannam, waliyadhu billah.
Wahabita ma sana'u fiha, na yataharibika walioyafanya. Wa batilun ma kanu ya'malun, na yatapotea bure waliokuwa wakiyatenda. وفي سورة الإسراء قال جل وعلا: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Anayetaka yapitayo upesi upesi, ajila, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, tutafanya haraka kumletea hapa hapa tunayoyataka kwa tumtakaye. Yani hii dunia hata mtu akiipapia vipi, sio kila mtu atapewa. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, mwanzo kiwango ni vile atakavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Liman nurid, kwa yule tunayetaka, tena si kila mtu. Kuna wengine watapapia na wapati chochote. Khasira dunya wal akhirah, kapata khasara ya dunia na akhirah. Thumma ja'alna lahu jahannam, kisha tumemwekea jahannam. Yaslaha madhmuman madhura, ataingia humo hadi ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kudharauliwa. Madhmuman, mwenye kusimangwa na kulaumiwa, madhura, mwenye kudharauliwa, ndani ya moto wa jahannam. Fahadhihi thalathatu mawadhi' fi alquran kulluha suddirat biqawlihi man kana. Hizi sehemu tatu katika Quran zote zimeanza na neno man kana. Wa kulluha tubayinu anna man yabtaghi bililmi ad-dunya falaysa lahu yawm al-qiyamah min hadhin wala nasib. Na aya zote hizi ni dalili ingia ndani yake pia yule anayetafuta ilmu kwa ajili ya dunia, basi siku ya kiyama hana fungu lolote wala hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Qala rahimahullah: iyyaka wahdhar mumarat as-safih bihi kadha mubahat ahli al-ilmi la tarumi, kadha mubahat ahli al-ilmi la tarumi. جاء في جامع الترمذي عن كعب بن مالك عن أبيه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. Anayetafuta ilmu ile akawa ni mwenye kuitafuta ili apate kujivuna, aonekane kuwa fulani amemshinda mwana wa chuoni fulani kwa elimu, kasifiwa. Haja yake ni kuwa nimshinde yule mwana wa chuoni, nionekane mimi ndio niko juu zaidi, au kwa ajili ya kutaka kuleta mizozo na ushindani na mijadala na watu masafihi, au nyuso za watu zimtizame na kumzungumza yeye, Allah atamuingiza ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. ولهذا قال الناظم: إياك واحذر مماراة السفيه به، أي لا يكن من مسلكك في العلم أن تحصله وتطلبه من أجل مماراة السفهاء أو من أجل مباهاة العلماء. Isiwe njia yako ya kutafuta ilmu ni kwa sababu uikusanye ile ilmu na kuitafuta kwa ajili ya kuzozana na sufaha, watu wapumbavu safihi, ukawa wataka kuminyana na wao na kukutana na wao, au kwa ajili ya kujivuna mbele ya wanaovyuoni uonekane pia wewe umo. Yatabaha biilmihi fi majalisi ahli alilmi, ajisifu na ilmu yake katika vikao vya wanaovyuoni. Au yubrizu nafsahu liyuqalu huwa a'lamu min alalim alfulani wa adra minhu, jidhihirisha nafsi yake ili Watu waseme kuwa fulani ni mwenye ilmu kuliko mwanachuoni fulani, afahamu zaidi kuliko fulani. Fa inna hadha mimma yukhrimu an-niyya, ni katika yale mambo ambayo huharibu ile nia ya mwanadamu na talib al-ilm. قال وبعض المبتلين بهذا ربما أنه يبحث مسألة من الدقائق. Wakati mwingine wale walioonjwa na mtihani kama huu utamwona atafuta masala katika masail daqiqa ambayo yahitaji utulivu sana na ufahamu sana, wayahrisu ala itqaniha, afanya bidii na pupa sana kwa ajili ya kuwa lile jambo awe amelifahamu kikamilifu. Thumma yuthiruha fi ba'd almajalis, kisha akikaa baadhi ya vikao yuwayazua yale masala aliyosoma yuwatoa, msemaje kuhusu masala fulani? Kumbe yeye ashafanya nini? Ashapitia vitabu vingi sana kuhusu hiyo masala. Kwa hivyo pale watu wakisema hatujui, ataanza waqala al-imamu fulani kadha, waqala al-imamu fulani kadha, kumbe ajua hiyo tu, ndio ilmu anayojua ni hiyo tu, huku wengine hayumo. Lakini ili pale mahali watu wafanye nini? Wamuone yeye ni mjuzi sana. Walaysa lahu hammun fi tadqiqi hadhihi almas'ala wa bahthiha, hana hamu yoyote ya kufanya bahthi katika masala haya na tadqiq ndani yake, watawassu fiha, na kuingia kwa kina katika masala yale, illa an yabruza min ajli almubaha, ili aonekane kwa ajili ya nini? Ya kujivuna. Akishadhihirika pale akaonekana na wale watu waliohudhuria kuwa pale ni mjuzi, basi yamtosheleza hiyo. Kwa hivyo nia yake ni chafu, nia yake ni ria na kujionyesha, waliyadhu billah. Na hili ni kosa kubwa sana kupatikana tabia kama hii kwa mwanafunzi. Wa akharun yabhathu fi almasail min ajli mumarati as-sufaha wal khusumat wal jadal, na kuna wengine atafuta katika masala fulani ili apate kuvutana na watu na kuzozana, apenda ule ushindani. Kuna watu wapenda zegere na mizozo na mivutano. Isikia mahali wewe umuona daima yeye washindana tu katika mashindano. Hili si jambo zuri kwa mwanafunzi. Qala rahimahullah, fa inna abghadha kulli al-khalqi ajma'ihim ila al-ilahi aladdu an-nas fi al-khisami. Fa inna abghadha kulli al-khalqi ajma'ihim ila al-ilahi aladdu an-nas fi al-khisami. كما في حديث عائشة رضي الله عنها المتفق على صحته أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. الألد مأخوذ من لديدي الوادي وهما جانباه. الألد imechukuliwa neno hili kutokamana na ladidei alwadi, yani pande mbili, sehemu mbili zinazokabiliana za bonde. Katika bonde valley kuna shimo katikati, kisha huku kuna ukuta, huku kuna ukuta. Imetolewa neno kutoka hapo al-alad, li'annahu kullama ihtajja alayhi bihujjatin akhadha fi janibin akhar, kila akitolewa hoja yeye huenda kuruka kwingine, aruka upande wa pili. Waqila mushtaqun min ladidai al-unuq wa huma safhatan, sehemu mbili za shingo, upande wa kulia na kushoto. Walkhasim almula'u bilkhusuma almahiru biha, kuna watu ni mahiri katika mizozo, wapenda sana penda sana mizozo. Hawa ni katika watu wanaochukiza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aladdu al-khasim abghadha ar-rijali ila Allah. Faman kana bihadhihi as-sifati sahiba ladadin fi al-khusuma yatafannanu وعنده مهارة يذهب بخصمه هنا وهناك، همه أن يظهر ويغلب ويفحم خصمه. فمن كان بهذه الصفة فهو أبغض الرجال إلى الله سبحانه وتعالى.
Yule ambaye ana sifa kama hii ya kupenda mizozo, yatafannan, ni kama fani yake haswa mizozo, penda ushindani tu. Wako baadhi ya watu hii ndiyo tabia yao. Ilmu anayosoma ataka mijadala tu, aonyeshe huyu yule ambaye atasimama dhidi yake, amuonyeshe kuwa ana elimu zaidi kuliko yeye. Ushindani na mvutano. Yule mwenye tabia hii nia yake ni kushinda tu na kumshinda yule hasimu wake. Kila mtu ana sifa kama hii ajue ni katika watu wanaochukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. وقد قال الله في Quran في سورة البقرة: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Katika watu yupo yule ambaye maneno yake kwa maisha ya kidunia hukufurahisha, naye humshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaliyomo ndani ya moyo wake. Wa huwa aladdu alkhisam, na hali yeye ndiye mkubwa wa ukhasimu. Hawa watu awachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah: والعجب فاحذره إن العجب محترف أو مجترف. والعجب فاحذره إن العجب مجترف أعمال صاحبه في سيره العرم. والعجب فاحذره إن العجب مجترف أعمال صاحبه في سيره العرم. والعجب فاحذره، هذا أيضا من الأمور التي تخل بالنية، katika yale mambo ambayo huharibu nia ya mwanafunzi. Al-ujub. والعجب رؤية النفس والتعالي على الناس والترفع عليهم. Na ujub ni mtu kujiona nafsi yake kawa ana kibri, ajikuza mbele ya watu, ajiona yuko juu zaidi kuliko watu wote. وهو خلق ذميم لا يليق بأحد الناس من المسلمين، فكيف بطالب العلم الذي أكرمه الله سبحانه وتعالى بالعلم ومن عليه بالفهم والفقه. Na hii ni tabia mbovu iliyosimangwa hata baina ya Muislamu yoyote wa kawaida tu. Kef yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ya ilmu na kufahamu na fiqhi. Wa talib al-ilm kullama kana mustash'iran minnat Allah alayhi wa tafaddulahu alayhi bil-ilm. Talib al-ilm kila akihisi neema Allah aliyompa ya ilmu na fadla Allah aliyomfadhili nayo kwa ilmu, wa annahu laula fadlu Allah alayhi wa rahmatuhu ma hasala min al-ilmi shay'a, na kuwa akahisi lau kama si fadla ya Allah na rehma zake asingepata chochote katika ilmu. Akifahamu haya na akihisi haya, dhahaba anhu al-ujub wa umira qalbuhu bil ikhlas, moja kwa moja ujub itaondoka katika moyo wake na ikhlas itakuja badala yake. Walihadha fa inna dawaa al-ujbi kama fi al-Qur'ani an taqula ma shaa Allah la quwwata illa billah. Yani kila nilicho nacho mimi ni kwa kutaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala sina nguvu zozote juu yake isipokuwa kwa nguvu za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. An tadhkura ni'mat Allah alayk, kumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Wa anna al-umura kullaha bimashi'atihi, na kuwa mambo yote yaenda kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la quwwata laka illa billahi subhanahu wa ta'ala, na kuwa wewe huna nguvu zozote isipokuwa kile atakachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-fadla biyadi llahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim, kwa fadla zote ziko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye subhanahu wa ta'ala.
Wa annahu subhanahu wa ta'ala al-mu'ti al-mani' ar-rafi'u al-khafid al-qabid al-basit. Al-amru kulluhu bitadbirihi wa mannihi wa fadlihi jalla wa ala. Na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumpa anayemtaka, kumnyima anayemtaka, kumnyanyua anayemtaka, kumshusha anayemtaka, anayemzuia anayemtaka asimpe chochote, na anayemfungulia anayetaka katika dunia, katika ilmu na mengineo. Amri yote iko katika mipango ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ukilifahamu huwezi katu kuwa na ujubu na kujiona, kwa sababu wafahamu kuwa yote ulionao ni kwa fadhila ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ثم بين رحمة الله عليه خطورة العجب الشديدة على الإنسان بقوله، Kisha akabainisha rahmatullahi alayhi hatari mbaya sana iliyomo ndani ya mtu kujiona, hatari inayomkabili huyu anayejiona. Akasema innal ujba mujtarifun a'mala sahibihi fi saylihi al'arim, fashabbaha al'ujba bis-sayl al-jarif al-'arim alladhi yudammiru ma amamahu. Akafananisha ujub ni kama mafuriko ya maji yanayopita kwa nguvu, saili, kila kilichoko mbele yake uharibu na kukiangamiza. Falinsanu indama yusabu bida'i al'ujub yajtarifu a'malahu as-salihata kullaha fala yabqa minha shay'an. Kwa hivyo mtu akiwa atapatwa na maradhi ya kujiona, basi amali zake zote zitafagiliwa, hakutabaki kitu. أورد الحافظ المنذري في كتابه الترغيب والترهيب تحت باب الترهيب من الدعوة في العلم والقرآن، أورد فيه أحاديث. Katika hadithi alizozitaja al-Hafidh al-Mundhiri katika kitabu chake At-Targhib wat-Tarhib, حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يظهر الإسلام حتى تختلف التجار في البحر. Uislamu utashinda na kuenea mpaka wafanyabiashara watakuwa wakikutana baharini. Yani ile amani itakavyoenea, watu watakuwa wakifanya biashara mabaharini. Wa hatta takhudha alkhayl fi sabilillah, farasi wataingia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, jihad fi sabilillah. Thumma yadhharu qaumun yaqra'una alquran, kisha watadhihiri watu wanaosoma Quran. Yaqulu man aqra'u minna, man a'lamu minna, man afqahu minna, sema nani anayejua kusoma Qur'ani kuliko sisi, nani aliye na elimu kuliko sisi, nani aliye na fahamu kuliko sisi. Thumma qala li ashabi, kisha Umar akawaambia, au Mtume sallam akawaambia masahaba wake akiwemo Umar, hal fi ulaika min khair, au watu wana khairi kweli? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye anajua zaidi. Qala ulaika minkum min hadhihi al-umma, hao ni miongoni mwenu nyinyi, ni katika huu umma. Ulaika wa ulaika hum waqudun nar, lakini hao ndio watakaokuwa kuni za moto. Qala al-Mundhiri rawahu at-Tabarani fi al-Awsat والبزار بإسناد لا بأس به وحسنه الألباني لغيره رحمه الله. والعجب عندما يصاب به طالب العلم يجره إلى الكبر. Na ujub kule kujiona, ikiwa talib alilm atapatwa na maradhi haya, mwisho itampelekea yeye kuwa na nini? Na kibri. Wa ila taali ala nnas, kajiona na kujikuza mbele za watu, kajiona muhimu hakuna kama yeye. Shaona hata salamu pia huwa hatoi, utamsalimia wewe, lakini yeye ni mkubwa sana. Lakini asahau hadithi ambayo pengine labda ashaisoma, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, siku zote yule anayekuanzia salamu ni mbora kuliko wewe, kwa ushahidi wa hii hadithi, wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam. Usikubali mtu aanze yeye kukusalimia, kwa sababu akianza kusalimia tayari ashakuwa na nini? Na fadhila kuliko wewe, ni mbora kuliko wewe. Kwa hivyo ukipishana na mtu njiani, ni wewe uanze nini? Kumsalimia. Maadamu Muislamu salimie.
Lakini kuna watu pia aona kule kusalimia yeye ana haki zaidi ya kusalimiwa kwa sababu mwana wa chuoni pengine ajiona na hamna kitu, ajiona amefika. Sababu ilmu ni kuitendea kazi, si kujiona nayo. Na kila mtu akitafuta ilmu atakikana awe na tawadhu zaidi. Mfano wa mti, kila ukiwa na matunda mingi wazidi kufanya nini? Kushuka chini. Ndio mfano wa talib ilmu. Kwa hivyo itamvutia ile ujub na kujiona katika kuingia katika kibr, kujikuza mbele za watu, tarafu ala ibadillah wal ulu fil ard, kuna kibri katika hii ardhi. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna mfano wa mdudu chungu kibri, waliyadh billah. Kwa hili ni jambo ambalo atakikana mwanafunzi achunge sana, isije akawa amepatwa na maradhi kama haya hali ya kuwa hajifahamu. Na'udhu billah wa nasallallahu al-afiyata was-salama. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.